Kuna mtu ndani, yuko ndani.
Kesho asubuhi. Kesho asubuhi. Mimi nitakuja kesho asubuhi. Kesho nakuja. Haya. Haya.
Pole baba, pole. Mungu akubariki na njaa umeshinda hujaenda hata msalani. Mungu
Yaani tunateseka kuvunjiwa nyumba zetu bure.
Moja huyu tutamjua. Kweli tutamjua. Asante Mungu.
Huyo mtu amefanyaje?
Wanatunyanyasa. Mimi wamevunja nyumba yangu. Vunja nyumba yangu na kila kitu ndani. Na wanasema hakuna yoyote atakayetusaidia. Nateseka nyumbani. Nyumbani sikai. Nimebomolewa nyumba yangu ya ghorofa tangu 2019.
Na nani?
Na moja. Ananiambia ile eneo ni sehemu ya barabara ya manispaa. Sijaletewa barua ya aina yoyote. Ninateseka, ananiambia nenda popote. Nimeenda mahakamani hamna. Nimempeleka polisi, amefika pale amekaa na maaskari hivi. Waziri ameniambia hapa sasa hivi manispaa waende wakaangalia, amefika pale walishaendaga, hamna chochote. Tunaonewa, hakuna chochote.
Rumu ngapi? Rumu mbili. Baada ya kuzinunua hizo rumu mbili, nimekaa nimenunua 2015. Unaona? Sasa baada ya kukaa hapo, nimekaa wakaanza kesi, mara kunipeleka kwa mwenyekiti, mara kunipeleka mara kata, mara hivi. Mimi napambana tu. Tumetoka kata hapo, tumeenda nikapewa hukumu kata. Nilivyopewa hukumu kata, mimi kata wakaja wakanikabidhi ule uwanja, nikaambiwa huu uwanja ni wa kwako pamoja na hii nyumba. Nikaendelea mimi na mambo yangu. Juzi tena wakanipeleka. Unaona?
Kwa hiyo hiyo nyumba ulinunua kiasi gani na unachokitaka sasa ni nini?
Wamenivunjia juzi Jumamosi, walikuja wakavunja, wanasema ni serikali ya mtaa ndio iliyovunja.
Na hiyo nyumba ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua 600,000 kipindi hicho.
Na ulipofika kwa waziri anasemaje?
Ndio hivi ameniambia mpaka kesho ndio nije aje anisikilize.
Niko hapa kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye toka aingie madarakani maelekezo yake mahususi hataki kuona watu wakiteseka. Amenipa kazi, ama kwa lugha, sababu nyinyi mko jirani hapa na wenzetu wa Kenya, ameniandika kazi. Kaniandika kazi, majukumu yangu ni kuja kusikiliza watu. Kwa sitokuwa na hotuba. Ni vyema tukaanza mapema ili tuwasikilize na yale ambayo tunaweza kuyatolea maamuzi. Maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tusitoe majibu, tutoe majawabu. Tofauti ya jibu na jawabu, jibu njoo kesho, hiki kigumu, hiki kimeshindikana. Majawabu ni solutions. Jambo liishe. Mwenye haki apewe haki yake. Asiyokuwa na haki aambiwe hapa hauna haki. Na kwa bahati mbaya, mara chache sana wanapokuja watu wawili, ni mara chache sana wote wawili wakapata haki. Mara nyingi haki anapata mmoja na mmoja anakosa haki. Ni jambo ambalo lazima tuliseme. Inawezekana yule atayekosa ataumia, lakini atajua mapema. Lakini ile habari ya mwaka 80, 90, 2000, 2010, 2020, mtu anafuatia jambo moja, Dr. Samia Suluhu Hassan hataki kusikia. Lakini liko jambo limesema mkuu wa wilaya, na mimi nikasema nilisemee kidogo. Mimi ni waziri wa serikali. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wananchi hawa waliandika, ambayo imeunda serikali ambayo mimi nimeandikwa kazi, vile vile imeunda muhimili wa mahakama kama muhimili ambao ndio unaenda kutafsiri sheria na kutoa haki. Lakini kwenye sekta ya ardhi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na yenyewe ina jukumu la kitu kinaitwa administrative justice, inatoa haki ya kiutawala. Yako mambo na wataalamu wangu wote nilishawaagiza, sababu nilipoteuliwa nilifanya kazi ya kutembelea mikoa yote 26. Nilipokuja hapa Arusha, pamoja na kwamba nishatoa maagizo pale wizarani, niliwaelekeza wataalamu wote wa ardhi Waache tabia ya kugeuka washauri wa kisheria wa wananchi. Mwananchi anakuja na jambo liko wazi, ana ofa yake, ana hati yake, ardhi yake hawezi kuiweka mkononi, yuko mtu mwingine amekaa pale hana nyaraka yoyote. Badala afisa wa serikali kutoa haki ya kiutawala, anageuka mshauri wa kisheria, anamwambia mwananchi aende mahakamani. Jambo hilo nimeshalipiga marufuku. Lakini vile vile wako Watanzania wenzetu ambao wanatambua kabisa kwamba mahakama ni chombo huru ambacho kinamsikiliza mtu yoyote. Yaani kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, huu uwanja hapa, mimi nikienda mahakamani, aidha baraza la ardhi la wilaya hapa Arusha, ama nikaenda mahakama kuu, nikaenda kufungua shauri na kushtaki wewe DC, na mshtaki mkurugenzi wa jiji, na mshtaki katibu tawala, na mshtaki kamishna msaidizi, dai langu mimi nataka mahakama itangaze kuwa mshindi kwamba eneo hili nalimiliki, nitapokelewa. Nitapokelewa na shauri litafunguliwa. Na ninyi wote niliowataja mtapelekewa summons mje mjibu kwa nini eneo hili sio mali yangu. Sasa wako watu wanatumia mwanya huo kutengeneza mazingira aidha kuchelewesha haki za wengine ama kuwasumbua watu wengine, hasa wale wenzangu na mie ambao hawajui sheria na hawana nguvu ya kupambana mahakamani.
Watu wa Oldonyo Sambu hawajapata fidia. Namba mbili, watu wa Oldonyo Sambu walipewa mashamba ya kuhamia Oljoro, lakini walishindwa kuhamia kwa sababu ya watu waliovamia shamba hilo Oljoro. Watu wa Oldonyo Sambu walipata vurugu ya kupigwa na wavamizi. Namba nne, watu wa Oldonyo Sambu wako tayari kuhamia ili mradi wapewe maeneo ya kuhamia. Ili watu wa Oldonyo Sambu waweze kuhamia mashamba yao na wana hati ya kumiliki shamba hilo, lazima wavamizi waondolewe. Aliongeza kuwa jana alikuwa Oljoro kuwaeleza watu wa Oljoro ambao ni wavamizi waondoke tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2003. Hiyo ndio ilikuwa ziara ya mwisho wa Njoolay, akahamia Mwanza kwa taratibu wa serikali. Mpaka tunavyozungumza hilo halijafanyika. Baada ya operation ya jeshi lilipokuja tukaondolewa, tukaendelea kubaki kama watoto ambao ni yatima katika nchi hii. Hatujanyamaza. Kipengele kinachofuata tulifuatilia fuatilia, na mwaka huu wa 2004 tuliandikia Tume ya Haki za Binadamu juu ya mgogoro huu na udhulumu ambao ulikuwa tumeonewa. Tukatoa nakala kwa waziri mkuu, tukatoa kwa jaji mkuu, na kesi zilizokuwa ziko mahakamani, barua pale zinaendelea kuonyeshwa. Lakini mwaka jana mwaka 2021, baada ya serikali ya awamu ya sita kupatikana, tulifanikiwa kwenda Dodoma kwenda kuonana na Waziri Lukuvi ambaye mwaka 2015 kwenye halmashauri ndogo ya Arusha DC alikuja katika kutatua kero za wananchi, na akawa amewaahidi wananchi wa Oldonyo Sambu kwamba watapewa ardhi mbadala huko Bwawani. Baada ya uchaguzi 2015 lile shamba likawa na mgogoro, mwekezaji pamoja na aliyekuwa amechukua hilo shamba, na taratibu za mahakama zikaendelea kufanyika, na hatimaye mwaka juzi shamba hilo likatoka baada ya serikali kulipa fidia ya 5.7 bilioni, likaja katika halmashauri yetu, na sisi tukaiona. Mimi nilikuwa miongoni mwa wadiwani ambao walikuwa wanafuatilia hilo jambo la hatima ya Oldonyo Sambu kwa karibu, na mchakato ukafanyika. Katika mchakato huo wa kugawa hilo shamba, wananchi wa Oldonyo Sambu hawakupewa tena kipaumbele. Mwaka jana Angela Mabula aliyekuwa waziri wa ardhi ambaye ndio uliomrithi akaja kwenye lile eneo akafanya utaratibu wote kwamba hawa wananchi wa Oldonyo Sambu ni wengi na hawa wananchi walishapewa fidia, hawapo tena. Lakini nashukuru Mungu leo Mungu amewaleta uwaone, bado wanaendelea kuidai serikali, na tukaandika barua katika ofisi yako baada ya kupata nafasi ya kukutana na Pinda msaidizi wako mwezi Septemba mwaka jana, akatushauri kwamba tufanye hilo jambo kisheria, kimaandishi, kwa sababu serikali inafanya kazi kwa maandishi. Tukaandika barua tukaituma kwa EMS ili iweze kufika katika ofisi yako.
Swala la ardhi wa nani, mkuu wa ardhi nimesikiliza vizuri, lakini nilitaka kuongea naye pale, ila sasa nimeheshimu uongozi kwa sababu nilikuwa nataka nimwambie huyo baba chonde chonde, Asituachie tena uongozi ya Ulaya wala uongozi wa mkoa, asimamie mwenyewe mpaka ahakikishe sisi watoto wa Tanzania kama wengine.